Waziri Hassan Ali Joho, Mheshimiwa mbunge ndugu yetu, waziri, sijui nimwite waziri ama ni CCM. Ni mwafaka kuitwa CCM, sio waziri. CCM. Bado jina la waziri ni kubwa jamani, si ndio? Ma MCAs walioko hapa na kina mama na wazee wana Mombasa, assalamu alaikum. Mungu ni mwema na kila wakati. Amin. Sasa mimi sitakuwa na mingi leo ya kuzungumza, lakini waziri, labda nikueleze ama nieleze wana BMUs yale yaliyojiri jana. Wakati nilikuwa naingia ofisini jana asubuhi kama saa 4, tulipatana na Mheshimiwa Anza Fresh, akanifuata kwa ofisi, akaniambia kuna BMU ile ya Old Town ambao walikuwa wameenda kwa ofisi ya gavana, akawapata hapo chini wana malalamishi, lakini ikawa gavana hajaingia kwa ofisi, na akawaleta kwa ofisi yangu pale, na tukaweza tukakaa tukazungumza tukawasikiliza yale malalamishi yao. Waziri CCM naye akaja pia, akaja akawasikiliza, na walipotoka pale mimi nikawaahidi, nikawaambia, unajua tushukuruni Mwenyezi Mungu jamani, mwanzo leo waziri wa Blue Economy ni ndugu yetu Hassan Ali Joho. Leo ingekuwa ni waziri ni sijui ni mtu fulani kule, leo tungemtoa wapi jamani? Hebu tuulizaneni jamani. Sasa kwa bahati nzuri ama mbaya, jana nikaja nikamfuata waziri ofisini, nikimueleza tu akaniambia, acha maneno mingi bwana. Sasa mimi nataka wenyewe waje wanieleze. Ushaona? Mimi nataka wenyewe waje wanieleze, na kesho asubuhi waje. Kaambia gavana, kesho saa ngapi? Kaambia kesho asubuhi saa 5 saa 6, maana nina mikutano. Kamwambia gavana, basi kama ni hivyo mimi nitawaambia najua vile nitajipanga. Lakini ndugu zetu si mwajua, saa nyingine mtu ukiambiwa saa 5 hapa Mombasa aweza kuja saa 8, si ndio? Sasa mimi nikasema tujeni saa 3 ili tumsubiri, na ndio hiyo saa 6 nimefika, si ndio? So tumpigieni makofi gavana, waziri. So lakini vile vile jana niliposikia ni BMU ambayo ya Old Town, nikamwambia Mheshimiwa Patrick hapa ambaye pia ni chair katika komiti ya Blue Economy, nikamwambia hii fursa tusiwache hivi hivi. Ndani ya Mombasa kuna BMU 16. Tuhakikishe wale BMUs wote wameletwa, maana kila mmoja ana malalamishi yake, si ndio? Na si mumeitwa nyote eh? So tumewaita nyote muje hapa, na governor, waziri, sorry, unajua mimi ulikuwa bosi yangu pale, so mimi always nasema governor, governor. So waziri, mimi mwanzo natoa shukrani kwa niaba ya ndugu zetu hapa kwa kukubali ule mwito wa haraka. Maanake ningekuwa ni mtu mwingine alikwambia ngoja mwanzo, hebu acha niangalie diary. Maanake siku hizi watu wajua viongozi wanajisahau. Wewe ukishakupigiwa kura ama ukishakuchaguliwa uenda ukijisahau. Ukiona mwananchi atakwambia diary yangu leo iko full, hebu ngoja tu, si mwajua hayo ama mwajui eh? Watu wanajisahau, si ndio? So nafikiri huu mkutano ulikuwa ni wa haraka upesi, na sioni mambo mengi leo yakiweza kumalizika hapa, si ndio? Tutapanga tena na ndugu yetu waziri, ili pia na sisi tujipange na yale mambo yetu, tukija tueleze, ili tuweze kupata mwafaka mwema na pia tuweze kuendelea mbele. Lakini gavana, waziri tena, sorry, nataka kuvunja ile protocol kwa sababu yale mambo ambayo jana yaliyozungumzwa pale, kuna ndugu yangu pale aliongelea, na yule alikuwa aliona, si wewe chairman Babli, kwa sababu huyu aliona wale watu wa dredging vile walivyokuwa wakifanya. Leo wiki ya pili, gavana, samaki ni shida kupatikana ndani ya Old Town hapa, hakuna samaki, na sababu kubwa Inaletwa na hiyo mambo ya dredging ambayo inafanywa, na unapata wanaenda wanatupa hizo mahali wanafaa watupe hizo tope ama ile udongo, wanaenda wanatupa karibu, hawatupi kule mbali. So labda dakika moja, kwa sababu yule ni eyewitness governor, ako na mpaka video ako nayo vile hawa ndugu zetu wa KPA wakimwaga ule uchafu. So labda nikupatie mic dakika moja, ama uje uzungumzie hapa ueleze. Patie mic dakika moja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ali Abdurrahman Mzee, ni mvuvi wa Old Town. Sisi hatuna kazi nyingine isipokuwa ni uvuvi tu. Mzee ndo alituachia hiyo kazi, na mambo yanavyokila yakienda tunazidi kusoroteka. Wale jamaa wanaokuja kuchimba kule poti, pale mahali wanapovua wanatupa exactly tope mahali pale tunapovua. Nahisi kama ambao yani wanafanya kama kusudi, maanake sisi tumetia nanga hapa, wao wanakwenda just 100 meter. Hata video niko nazo nimeonyesha mheshimiwa. Sasa kitu muhimu pengine hawaelewi, ama pengine labda kule wamepewa ile distance. Twaomba kama serikali ama mheshimiwa utusaidie, wachukue mmoja wetu, wanichukue mimi, sababu hii ardhi naijua yote, nitawaelekeza exactly mahali ya kumwaga tope ili tusipate kudhurika. Kwa sasa hivi tunapata samaki kilo 10, 7, 5, Hamza huyo hapo 300, 400 ndio tunaogawanya sasa hivi, watu wanne tuko kwenye boti, mwenye boti wa 5, mafuta 6, 7 ya chambo. Tutaishi vipi? Kuna watoto na majumba ya watu. Ni kitu ambacho yani tunataka kichukuliwe immediately action. Naomba mheshimiwa tusaidie.
Shukran sana ndugu yangu, na nafikiri hilo jambo limeweza kuzungumziwa, si ndio? Na mimi sitaki nizungumze zaidi ya hapo. Jana tulizungumza mambo mingi sana pale, tukazungumzia pia mambo za pesa za council, tukasema kwamba ndani ya Mombasa kuna 2 billion, si ndio? Wingi wenu pale wakaruka wakasema hatujaziona hizo pesa, lakini mimi nataka kuwarejeshea tena kwenu mskani, jamani, wewe ni watu wa haki na kweli wasema kweli. Ikiwa umepata sema nimepata, ikiwa hukupata sema sikupata, na ngojea lot nyingine ije, si ndio? Lakini itakuwa ni makosa uanze kulalamika useme hukupata na umepata. Wale watu wa Old Town jana mlisema mkaruka pale, hakuna mtu amepata hapa. Uzuri waziri alikuwa pale, waziri akaambia semeni kweli, na tukapata pale kuna bilioni mbili zilipata milioni 3 3, si ndio? Si ndio? Ambao ziko zinaangukia under BMU bado, si ndio? Tukapata ngapi? Mbili zimepata. So mimi nawaambia tena jamani, haya miradi ambayo yanayoletwa hapa, ikiwa sisi hatutakuwa wa kweli, ikiwa sisi tutakuwa tuwadanganyana sisi kwa sisi, hata wale wenye kuleta miradi pia wataona tuna mchezo. So tuweni wa kweli, tusikae tukadanganyana, na tusikae wewe ukawa unakula chini ya vichwa za wenzako, si ndio? Manake naona kuna hiyo michezo. Kuna wengine wajifanya wao wajuana sana na kibibi na nani sijui na spika na nani ndio wapata kula zaidi. So tuwaomba ndugu zangu, tuwaomba tena ndugu zangu, muweni wa ukweli, na kila mmoja ile riski ikija iwe ipate kumfikia mwenzake, si ndio? So mimi sitaki nizungumze mingi zaidi ya hapo. Nafikiri so labda nimpatie ndugu yangu tena hapa Mheshimiwa Patrick Mbele, kuna jambo alikuwa anataka kueleza. Nafikiri kuna kitu alikuwa anataka kuongelea. Sasa nafikiri waziri akija ndio atawapatia nafasi. Unajua mimi ni mtu mdogo hapa, sifanye nikabebwa nikarushwa nje.
Karibu ndugu MCA.
Asante Bwana Spika. Makofi kwa Spika jamani. Tunapojitayarisha kumkaribisha waziri, kuna kitu ambacho kila mmoja nafikiri aidha amekisahau kusema. There's a lot of solid waste ambayo bado inaingia katika bahari. Na kando na takataka ama vifaa kutoka katika bandari yetu ya KPA, bado mambo ya solid waste kuingia katika bahari ni mambo makubwa sana. Kule Mwakirunge takataka ni ile siku ya uchafu inaingia katika bahari na ina affect zile sehemu za kuzaa samaki kule. Vile vile katika sehemu ya Old Town pia bado tungeomba tafadhali kupitia nguvu zako ambazo ulipewa na Mwenyezi Mungu na vile vile serikali, wale wanaopeleka zile solid waste kule ndani katika bahari, tafadhali kama inawezekana washikwe, watengeneze ili tuweze kupata nafuu katika bahari zetu. Zaidi hapo Mheshimiwa, naomba sote kwa pamoja aidha tusimame tumkaribishe waziri wetu kwa makofi jamani.
Kaeni tu chini, kaeni chini.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.